الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1444, katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, tulizungumzia katika kikao kilichopita limadha bu'itha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi jazirati al-arab. Tukaeleza asbab walizozieleza wanaovyuoni za kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika bara Arabu na kutumilizwa kwa Waarabu mwanzo kabisa, ili baada ya hapo ndio ujumbe uenee kwa walimwengu wote. Na leo biidhnillahi taala tutaanza kumzungumzia mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kuanzia an-nasabu an-nabawi sharif, nasaba tukufu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Amma nasabuhu sallallahu alayhi wasallam fahuwa khayru ahli al-ardi ala al-itlaq. Ama tukizungumzia nasaba yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, yeye ndiye mbora katika watu wa ardhi ala al-itlaq, hakuna mbora zaidi yake alayhi salatu wassalam. Tukizungumzia utukufu wa nasaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imefika upeo, wa a'da'uhu kanu yashhaduna lahu bidhalika, hata maadui zake walikuwa wakishuhudia hilo katika Makuraishi, ili walikuwa hawana shaka nalo. Na kwa sababu hiyo hata adui yake wakati huo kabla ya kusilimu, Abu Sufyan radhiyallahu anhu, kabla ya kuingia katika Uislamu alishuhudia hilo alipoletwa mbele ya Heraql, akamuuliza kaifa nasabuhu fikum, hebu nieleze kuhusu huyu anayesema kuwa ni mtume, nasaba yake iko vipi baina yenu? Faqala Abu Sufyan huwa fina dhu nasab, baina yetu sisi nasaba yake ni tukufu mno. Kwa hili hakukataa, pamoja na kuwa wakati ule alikuwa hajaingia katika Uislamu. Fa ashrafu alqaum qaumuhu, watu waliokuwa watukufu zaidi ni watu wake. Wa ashrafu alqabaili qabilatuhu sallallahu alayhi wasallam, na kabila lilokuwa bora kabisa kabila lake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fahuwa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, fahuwa Muhammad ibn Abdullah ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murrata ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadhr ibn Kinana ibn Khuzaimah ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Mudhar ibn Nizar, mpaka ibn Ma'd ibn Adnan. Mpaka hapa nasaba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam bil ijma' mpaka kwa Adnan. Hii nasaba yake hawakukhtalifiana kabisa wanaovyuoni. قال الحافظ ابن كثير رحمه الله. الحافظ ابن كثير akizungumzia hii nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa majina mpaka kwa Adnan, asema wa hadha an-nasabu alladhi suqnahu ila Adnan la miryata fihi wala nizaa. Hii nasaba tuliyohitaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kwa Adnan haina shaka wala haina mzozo. وهو ثابت بالتواتر والإجماع, imethubutu kwa tawatur na ijma', haina shaka. اختار الله تعالى نبيه صلى الله عليه وسلم من خير القرون وأزكى القبائل. Na hili Mtume sallallahu alaihi wasallam amelizungumza kama ilivyothubutu katika Sahih al-Bukhari عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: بعثت من خير قرون بني آدم قرنا فقرنا. Nimetumilizwa katika karne bora kabisa ya binadamu, bimaana kutoka baba kwenda kwa mtoto kwenda kwa mtoto kwenda kwa mpaka ikafikia yule aliye bora kabisa. Katika wakati wa yule aliye bora kabisa ndio akatolewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Hatta kuntu min alqarni alladhi kuntu minhu. Kwa nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ndio bora. Azka qala alayhi salatu wassalam, inna Allah astafa Kinanata min walad Ismail. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewachagua Kinana katika, amemchagua Kinana katika watoto wa Ismail. Wastafa Quraishan min Kinana, na akawachagua Makuraish ambao asili yao ni kwa huyu Kinana. Wastafa min Quraish Bani Hashim, na katika Makuraish akawachagua Banu Hashim kuwa ndio wabora. Wastafani min Bani Hashim, kisha mimi akanichagua katika Banu Hashim. Alayhi salatu wassalam. Alhadith fi sahih Muslim عن واثلة بن أسقع رضي الله عنه. قال القاضي عياض رحمه الله، القاضي عياض كتاب الشفاء ambapo amezungumzia katika sira ya Mustafa sallallahu alaihi wasallam, asema wa amma sharafu nasabihi wa karamu baladihi wa mansha'uhu famimma la yahtaju ila iqamati dalilin alayhi. Ama utukufu wa nasaba yake na utukufu wa ile sehemu aliyotumilizwa, aliyozaliwa Makka, na pale alipokulia, ni jambo ambalo halihitaji dalili. Hata leo pia kuna lugha hutumiwa, waweza kumuuliza mtu kaifa halak, akwambia ma yahitaji, yani niko vizuri kabisa, haina haja ya kuulizia kabisa. Nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na utukufu wake ni jambo ambalo halihitaji kusimamishiwa dalili wala bayani mushkil, sio kuwa kuna jambo la mushkil pale likabainishwa, la. Wala khafiyin minhu fa innahu nukhbatu bani Hashim, yeye ndiye mbora kabisa katika kabila la Bani Hashim alayhi salatu wassalam. Wa sulalatu Quraish wa samimuha wa ashrafu al-arab wa a'azzuhum nafaran min qibali abihi wa ummihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka katika kabila tukufu kabisa miongoni mwa makabila ya Waarabu, bali alikuwa na nguvu za watu katika upande wa baba yake na upande wa mama yake. Wa min ahli Makkah min akrami biladillahi ala Allahi wa ala ibadihi, na Allah akamjalia ni katika watu wa Makka, Katika nchi iliyo bora kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na nchi iliyo bora kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama tulivyotaja hadithi inayomzungumzia Hiraql kuwa Abu Sufyan radhiyallahu anhu aliulizwa na Hiraql, kaifa nasabuhu fikum? Faqala Abu Sufyan huwa fina dhu nasab, kwetu sisi ni mtu aliye na nasaba iliyotukufu kabisa. Al-Imam Ahmad na Imam At-Tirmidhi kwa isnad hasan wamepokea عن المطلب ابن أبي وداعة رضي الله عنه قال جاء العباس رضي الله عنه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وكأنه سمع شيئا. Siku moja ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abbas alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na dhiki, kama amesikia neno, bimaana kama kuna mtu fulani ameizungumza kiasi kwa maneno ambayo si sawa kabila yake. Faqama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala al-minbar, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama juu ya mimbara. Faqala man ana, akawauliza masahaba, mimi ni nani kwenu? Qalu anta rasulullah alayka assalam, wewe ni mtume wa Allah. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ana Muhammad ibn Abdullah ibn Abd al-Muttalib, mimi ni Muhammad ibn Abdullah ibn Abd al-Muttalib. Inna Allaha khalaqa al-khalqa, Allah aliumba viumbe vyake, aliwaumba watu. Faja'alani fi khairihim thumma ja'alahum firqatayn, akanijalia mimi katika waliokuwa bora, kisha akawagawanya vigawanyo viwili watu. Faja'alani fi khairihim firqatan, mimi akaniweka katika lile pote la wale walio bora. Thumma ja'alahum qabaila, kisha akawagawanya makabila mbalimbali. Faja'alani fi khairihim qabilatan, akanijalia mimi katika kabila lilo bora. Thumma ja'alahum buyuta, akaweka nyumba mbalimbali katika ile kabila. Faja'alani fi khairihim baita fa ana khairukum baitan wa khairukum nafsan. Si kwa utume tu, hata kwa nasaba Allah subhanahu wa ta'ala amenijalia mimi nimetoka katika nyumba iliyo bora kabisa, mimi ni mbora kuliko nyinyi nyote. Mtu aweza kusema lakini la, hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni haki, sema mbele ya umma wake kwa nao ni kweli, hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyomjalia mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Ama mimi na wewe huwezi kusimama mbele za watu hapo ukajifanya mimi kabila yangu ni bora. Sasa hapo utaingia kwenye makosa. Usijue si mtume wewe. Maana wako pia hao. Wako pia watu, mtu azajipiga kifua chake, mimi kabila langu fulani, mimi mbanu fulani. Nyinyi kushuka hivi chini. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, man batta bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu. Amali yako kikuregesha nyuma, nasaba yako haiwezi kusongeza mbele hata siku moja. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Lakini mtume wetu sallallahu alaihi wasallam amekusanya yote. Yeye ndiye yuko mbele kabisa katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia mitume wake katika nasaba zilizokuwa bora kabisa. Na kwa hili lam yazal الرسول صلى الله عليه وسلم يتنقل من أصلاب الآباء الطاهرين إلى أرحام الأمهات الطاهرات لم يمس نسبه الشريف شيء من سفاح وأدران الجاهلية، بل هو صلى الله عليه وسلم من سلالة كلهم سادة وأشراف وأطهار. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuanzia Adam alipoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kizazi baada ya kizazi, hakukupita katikati yake uchafu wa zina mpaka kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali baba zake na mama zake kuanzia juu yake mpaka kwa Adam alayhi salam, wote walikuwa safi kabisa, nasaba yake haina shaka.
Na hili ameliongea mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema kharajtu min nikahin walam akhruj min sifah, mimi nimetoka katika ndoa kuanzia juu mpaka kufikia ndipo, wala hakukupitia katikati uchafu wa zina kabisa. Min ladun Adam ila an waladani abi wa ummi, kuanzia Adam mpaka mmezaliwa na baba yangu na mama yangu, lam yusibni min sifahi aljahiliyati shay'un, sikuguswa na chochote katika uchafu wa jahiliya hata mara moja, katika nasaba yote ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amepitia kwa mababa watukufu na kwa mama watukufu mpaka kufikia kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bimaana nasaba yake yote safi kabisa alayhi salatu wassalam. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, tukizungumzia nasaba yake tukufu alayhi salatu wassalam. Ama kusema kuhusu nasaba yake baada ya Adnan, kuna wengine wataja mpaka kwa Adam alayhi salatu wassalam. Hii wamekhtalifiana wanaovyuoni. Nasaba yake baada ya Adnan wamekhtalifiana wanaovyuoni, lakini nasaba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa majina mpaka kwa Adnan, hii ni kwa ijmaa ya wanaovyuoni, hawakukhtalifiana kabisa katika hilo alayhi salatu wassalam. Baada ya hayo kuna jambo muhimu pia ambalo biidhnillah taala sitoliongea leo, yukulizungumza insha Allah taala katika kikao kitakachokuja, lafungamana na familia iliyomzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bimaana tuzungumzie kuhusu ammi zake, babu zake na jamaa zake wa karibu, kisha matukio yaliyotokea kwa hao watu wake wa karibu kabla ya Uislamu, mpaka tutafikia kuzungumzia ule mwaka aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na tukio la ndovu ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja katika kitabu chake katika sura nzima ya suratu Al-Fil. Haya yote yalitokea kabla ya kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tutakuja kuyaeleza. Bado hatujafikia kuzungumza kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa tutaanza kuongea hayo mpaka mwisho tufikie kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kisha ndio tusonge mbele. Na kama nilivyotajia kuwa tushazungumza alhamdulillah sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo mpaka mwisho, kwa kifupi tulizungumza hapa, lakini hii silsila ambayo tutaendelea nayo itakuwa ndefu zaidi, bimaana tutaizungumzia kwa undani zaidi. Na pia tukifikia katika kuzungumzia matukio yale, matukio ya uongo uongo yale yanayotungwa, pia tutaanza kuyazungumzia tu, hili la uongo si kweli, hili limetungwa si kweli. So Mtume sallallahu alaihi wasallam sera yake ni safi kabisa, haihitaji uongo wetu tumnyanyue daraja. Hana haja na uongo. Kwa yale ya uongo uongo yale tutakuwa pia tukiyataja kila tukieleza tukio, ukiona hili la tajwa ujue la uongo, ile halimo, hili limo, hili halimo. Kwa tukio tuendelea inshallah tutakuwa tukiyataja ili kuwatahadharisha watu kutokamana na kumsingizia uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu ile pia lina hatari yake, na ndio maana itakuwa ni kwa kirefu insha Allah. Allah akitupa uhai na uzima mpaka tumalize, itachukua muda mrefu, lakini tuzungumze kwa undani kabisa biidhnillah ta'ala. Leo nitasimamia hapa kwa tumeelewa nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na utukufu wa nasaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tutosheke biidhnillah. Kikao kitakachokuja tutaanza kuzungumzia usratun nabii sallallahu alaihi wasallam, familia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.